Sehemu ya mafunzo tunawaleta hawa ndugu zetu wadau muhimu sana wa waandishi wa habari ili waweze kupata taarifa nyingine kutoka kwenu. Kwa hiyo nyie ambao ndio viongozi wa shughuli zinazoendelea hapa mtatuelewesha sisi na pia kupata kuelimika mchango wenu ni upi katika jamii inayowazunguka, moja. Pili, je, michango yenu katika uchumi ni upi kama vile mirabaha? Zaidi ya hapo pia tutapata nafasi sisi kufahamu na kutambua changamoto mnazopitia, ni nini inahitajika kufanyika ili muweze kufanya kazi zenu na muwe na uzalishaji zaidi.
Tunatakiwa wanawake tujitokeze kwa wingi. Sasa hivi hakuna mwanamke ambaye amekaa nyumbani. Wanawake tunatakiwa tujitokeze kwa kila namna, kwa kila njia, ili kusudi tuje tunyanyue uchumi wa Tanzania, kwa sababu kwanza sasa hivi ukiangalia hata serikali yetu sasa hivi inaongozwa na mwanamke. Mwanamke kwa kitu chochote kile akihusishwa au akiambiwa akifanya anaweza kukifanya. Mimi niseme sijui ni shida sisi wanawake au ni shida nyewe wanaume, kwa sababu moja ama mbili ninaweza nikasema, kwa sababu machimbo wengi wanajua ni kwamba anayeruhusiwa kufanya kazi hii ya machimbo ni mwanaume tu na si mwanamke. Kwa sababu kuna vitu vingine ukipita kwa wanawake kuangalia vinafanyika ni vitu vizito ambavyo kwa namna moja ama nyingine angevifanya mwanaume, lakini anavifanya mwanamke.
Wanawake yani wanaruhusiwa kuchimba kama kwa yale madini ya juu juu, yale ya kwenye duara kabisa kuzama mizamo hawaruhusiwi. Wanawake hawaelewi maana ya kuingia humo duarani. Sasa ikiwa mbovu au iko sawa hawajui maana.
Ila wao kuna kazi nyepesi ambazo wanaweza fanya kuliko hizo. Kwa mfano tukiotolea mawe wenyewe wanaponda ponda wanapata riziki. Hii hata si swala la kuuliza kwa sababu jinsia yenyewe inakupa. Kuna kazi zingine hata wewe mwanamume pia kuna kazi zingine hutaiweza, mwanamke ataiweza.
Ugumu tunaoupata katika swala la uchenjuaji ni maji. Ni maji. Maji ni shida sana kwa sababu maji tunayoyatumia mwanzoni yalikuwa yakipatikana kwenye shimo hili hapa. Yaani inatakiwa tutoe maji huku ili wafanye kazi, lakini pia yale maji ndio yanayotusaidia kufanya shughuli ya uchenjuaji. Sasa ilitokea ajali, hili shimo likaungua moto. Tukalisimamisha kufanyiwa kazi na mpaka sasa hivi tuko katika ukarabati.
Kwenye mgodi wangu mimi hapa, wanawake tunawashirikisha kwa 100%. Ndio maana nimekuambia kwamba hata kwenye kikundi chetu wako zaidi ya 10 na wanafanya kazi, wanafanya kazi, wana karata zao, wana mashimo yao. Unakuta mwanamke mmoja ana zaidi ya wafanyakazi, yeye kama yeye zaidi ya wafanyakazi 20, ukianzia maduarani mpaka mwaloni.
Ushiriki wa wanawake mara nyingi wanashiriki wenyewe, mama ntilie wamo, washona cherehani, watu wa saluni, akina mama, bado hata akina mama wengine ambao wanaoponda ponda mawe kidogo. Ni wengi wenye wanafanya biashara ndogo, wanauza mboga. Kwa hiyo tunaona kwamba ushiriki ni sio mbaya sana, ni mzuri tu, maana hata malipo yao wanalipwa kama kawaida. Na wanawake kwa mara nyingi hawazami kwenye mashine, wanazama vijana tu. Maana badala ya kukaguliwa duara ile na inspector. Kwa hiyo unakuta kwamba uchimbaji unashiriki mara nyingi, asilimia kubwa ni wanaume.